Kiasi ya watu 40,000 kutoka sehemu mbalimbali za kaunti ya Mombasa, Kilifi na Kwale, eneo la pwani ya Kenya, wamekuwa wakimiminika katika uwanja wa Aga Khan mjini Mombasa kupokea chakula cha bure.
Jina langu naitwa Ethan Moremi. Hapa uwanja wa Aga Khan tumekuja kuchukua chakula cha misaada, ambapo huwa kwa kila wiki huwa tunakuja mara tatu, na huwa kinatusaidia sana. Vyakula vyenyewe ni unga kilo 1 na juisi 2, mikate minne na biskuti 2 na mandazi kama mawili.
Wanawake, vijana, watoto na watu wanaoishi na ulemavu wanafika katika maeneo haya, wengi wakitembea kwa miguu kutoka sehemu za mbali kutokana na hali ngumu za kimaisha, ili kufika katika uwanja wa Aga Khan kupokea chakula hiki cha bure.
Jina langu naitwa Neema Chengo Ngombo na natoka Mrima School Likoni. Nimefuata msaada hapo, unanisaidia sana na jamii yangu. Asubuhi nikiamka napata kitu, napata riski, nashukuru Mungu. Twafuka feri na miguu, alafu ndo tuje tuchukue chakula. Na watoto wangu na wengine wako kule. Tuko na shida sana. Kilalo ukiamka huna hata shilingi, lakini ukikimbia mbio ukija ukifika hapo ukipata mikate, juisi, watoto wanajisaidia. Mchana wakula hiyo hiyo, jioni ndo watafuta riziki ya chakula unapata.
Vitu mbalimbali ndio vinatolewa katika uwanja huu ikiwemo vyakula pamoja na vifaa vya shule. Umati unaofurika hapa unaweza kusema kwamba ni jambo labda haliwezekani, lakini ni kitu kimewezekana ambapo kinaendelea kwa muda mrefu, na familia nyingi zimekuwa zikifika hapa kwa ajili ya kupata ruzuku ya kila siku.
Na nashukuru sana mwanzo kwa siku ya leo tulivyokuja kwa Mombasa Cement, na najitolea mimi niaba Mombasa Cement alivyonisaidia. Wingi waliokuwa hapa wanapata riski zao, wingi wanatoka mbali, wengine wanatoka Likoni, wengine wanatoka Lenyenye, wengine wanatoka Tiwi. Tunashukuru kila mtu anakuja kupata riski yake ya hii mkate.
Natoka maeneo ya Kongowea na kukuja hapa maanake tunamshukuru Mombasa Cement sana. Saizi niko na muda karibu namaliza karibu mwaka nikimtegemea yeye, akitusaidia yeye. Na tunashukuru sana sisi vijana, maanake huwa tuko idle sana, huwa hatuna vibarua, wengine wetu tuko wengi hatuna kazi. Tunakuwa tunakaa hatuna kazi ya kufanya. Sana sana huwa upande wa chakula cha tumbo inatupatia shida, maanake kile chakula paka pesa ndio upate kile chakula.
Mradi huu wa kutoa chakula cha bure unafadhiliwa na mfanyabiashara kibinafsi mjini Mombasa na umedumu kwa takriban mwaka wa 4 sasa.
Kwa mwezi budget yetu hadi leo tuliofika ni karibu 80 million kwa mwezi tunatumia. Kwa siku ni karibu, ukienda kuangalia tuko na 12 to 13 million tuna spend. Katika hii jamii ya Mombasa tumeona vile sisi tumeovaona, yani ni kweli watu wako na shida.